Najua wapo watu waliokuwa wananunua korosho zikiwa mashambani, wengine wamenunua maua kwamba yakichanua ni yangu. Ninafahamu imekuwa ni biashara ambayo imezoeleka huku, ingawaje sio biashara nzuri, kwa sababu imekuwa ikiwadhulumu wananchi. Nimemsikia mkuu wa mkoa akieleza wengine wameanza kukiri. Kukiri ni kitu kizuri sana. Sasa wale watakaokiri kwamba wao walikuwa ni makangomba na walinunua korosho zao wakaziweka pale na zimechukuliwa na serikali, na kwamba walifanya kosa kwa kununua mahali ili kusudi wapate faida, na wanaomba serikali wasamehe iwalipe. Nataka niseme muangalie hao nao tuwalipe. Ninajua waliofanya hiyo biashara ni wengi, mpaka mwenyekiti wangu wa CCM wa mkoa, na ndiyo maana amehangaika sana kabla ya kuja huku, amezunguka kweli wilayani huku anawaeleza wazungumze kuhusu korosho. Nikawa namwangalia tu nasema, wewe mwenyekiti wewe. Ninafahamu, unajua kufanya kosa ni kosa, lakini kurudia ndiyo kosa. Wapo watu walikuwa na kakilo chake, ni kawaida katika maisha ya kawaida. Unanunua kakuku, unaenda unakafuga kidogo, kanazaa, unakauza kwa bei ya juu. Ndiyo biashara saa nyingine ya namna hiyo. Lakini nataka wakiri kwamba mimi nilinunua korosho, sina shamba, nilinunua kwa mtu fulani kilo kadhaa, ninaomba tu mnilipe hizi kwa sababu na mimi nimefanya biashara, na hiyo ndio ilikuwa biashara. Wa namna hiyo walipeni. Nafikiri watakuwa ni hawa 780, ila wasirudie kwenye msimu unaokuja, wasirudie kuwaumiza wananchi hawa wadogo. Unajua ni aibu kwa sisi viongozi kuwadhulumu wananchi tunaowaongoza. Kwa hiyo Kangomba imekuwa biashara ya kila mmoja. Sasa nimewasamehe, lakini waandike kwamba mimi na Kangomba zangu kilo fulani. Basi mwaka huu ni mwaka wa neema. Jamani wa Mtwara ninawapenda. Kwa hiyo asisimame mtu na kuanza kusema hatujalipwa. Nafahamu wapo ambao hatujawalipa. Uwezo ukawalipa, tungelipa holela fedha ya serikali isingetosha. Hatuwezi tukalipa holela.